Dozen Selection.
Diaje ni vipi? Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Minute Advance tuna I'm ready ku drop na story kibao ambazo break internet in and out of Tanzania right now. Nataka nikwambie maceleb kutoka hapa nchini Tanzania wako wachache kidogo, na kila celeb anafuatiliwa na watu wake kwa upande wake. Ambacho kiko kikubwa sana traffic kwenye mitandao ya kijamii ni kutokana na Insta story ambayo imepostiwa na mama wa superstar mkubwa sana Afrika Diamond Platnumz, anaitwa Mama Dangote, na hii ikiwa inahesabika kwamba ni jibu kwa mzazi mwenzake na Diamond Platnumz anaitwa Hamisa Mobetto, au sio? Hamisa Mobetto she's a celeb, lakini pia Diamond Platnumz ni celeb mkubwa zaidi, au sio? Wawili hao wamefanikiwa kupata mtoto mmoja, na ilikuwa ni story ngumu kidogo kuamini, japo mwanzoni walikuwa wanakataa wote, lakini mwisho wa siku ilikuja kujulikana ni wazazi na wana mtoto wao anaitwa Dylan, au sio? Kikubwa ambacho kimepelekea mzozo huu kuibuka na kwenye mitandao ya kijamii kila mtu kuzungumza kuhusiana na hii ni kutokana na Hamisa Mobetto kufanya interview kwenye kituo ambacho kinafahamika kama Wasafi FM, na alizungumza masuala mengi sana ikiwemo ujauzito. Alishawahi kupata ujauzito mara kadhaa wa Diamond Platnumz na ukaharibika, na baadaye kama ujauzito wa 4 ndio akapatikana mtoto ambaye yupo sasa hivi, au sio? Na akasema yuko tayari pia hata kupima DNA na michongo mingine kibao ya kimahusiano alizungumza that day. Ambacho kimeonekana ni kwamba imeonekana kama yule bibi alikuwa anatamani sana ni kuingia tena kwa Diamond Platnumz, yani kurudiana naye na kuwa family, au sio? Mamake akaja kwenye Insta story na kuandika, ukoo wetu unatutosha jamani, mtu analazimisha ukoo vipi, au sio? Akaweka alama kujiuliza pale. Lakini hebu nisaidieni kisheria, ukoo unalazimishwa? Mamake Diamond Platnumz ameandika hivi. Sasa comment zimekuja kuonesha kwamba labda ni bibi mtata pengine, na kila mtu anazungumza la kwake kuhusiana na mchongo huu, au sio? Wengi wakiwa wamebaki na Hamisa Mobetto, wengine wakitaka Diamond Platnumz kuzungumzia swala hili, lakini wengine wakiwa wanamwattack mama kwamba inatakiwa awe bibi humble, au sio?